Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanahu huwa al-ghani la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absara wa huwa al-latifu al-khabir. Huwa al-ghani khaliqu kulli shay'in yahdi ilayhi man anab wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana Muhammadan rasulullah. Wa ashhadu anna ma jaa bihi rasuluna Muhammadun huwa al-haqqu min indillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah mtukufu na kumtakia wingi wa rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad pamoja na ali zake na masahaba wake na kila aliongoka kwa uongofu wake mpaka siku ya malipo, kwa taufiki ya Allah mtukufu tunakutana tena katika meza ya kujibu shubuhati za mawahabi masalafi. Na leo tunaye hapa Abu Hatim katika suala letu maarufu, je, Qur'ani ni kiumbe au si kiumbe? Na sisi tumeshambainishia huyu dalili za wazi kabisa kwamba Qur'ani ni kiumbe kupitia kitabu cha Allah na sunna mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na makubaliano ya umma. Na kilichobakia mbele yake hivi sasa, ima akubali haki au afanye kiburi mbele ya haki. Na hili ndilo tuliloliona katika klipu yake ya tatu, katika klipu zake alizotoa mwishoni hivi, kwani klipu hii takriban yote imejaa mashambulizi ya kushambulia watoa hoja na kukimbia hoja husika kuhusiana na mada iliyopo juu ya meza. Na hii ni dalili ya kufilisika huyu Abu Hatim, hadahu Allah, Allah mtukufu amuongoe. Ameleta katika klipu hii mambo ya ajabu sana, akatumia maneno ambayo hatukutarajia kabisa kuyasikia kwa mtu ambaye anajishughulisha na elimu. Lakini tutafanya nini? Kullu ina'in bima fihi yarshahu wa rashu alqulubi ma fihi yuashu, kila chombo hutoa harufu ya kilichomo ndani yake, na harufu ya moyo ni yale ambayo moyo ule unayaishi, yale ambayo yamejazwa katika moyo ule. Kwa maana hiyo, haya aliyosema katika klipu hii, maneno ya kutupa tupa ovyo, ndiyo ambayo yamejazwa katika moyo wake huyu. Allah mtukufu amuhidi, kama atakavyosikia biidhnillahi taala. Kwanza kabisa sisi tunaanza kwa kuleta nakala kutoka kwa samahati Sheikh Al-Mufassir Imamu Al-Asr Ahmed bin Hamid Al-Khalili hafidhahu Allah wa nafa'ana biilmi, ya kitabu chake hichi Sharh Ghayat Al-Muradi fi Nadhm Al-I'tiqad, ukurasa wa 73, alipokuwa anasherehesha neno la Nadhim Al-Imam Salimi rahimahullahu ta'ala radi anhu, wa bilqur'ani khususan ba'da jumlatiha wa laysa minha qadimun yahtawi al-azala bal kullaha khalaqa al-bari wa kawwanahu fima yasha'u fala tusghu liman adala. Na kwa Qur'ani husisho maalumu la kuiamini baada ya jumla vitabu vyote, na hakuna katika hivyo vitabu kilichokuwa cha tangu Chenye sifa ya azali, bali vyote ameviumba Allah mtukufu na amevifanya kama alivyotaka. Basi msije mkahadaika kwa neno la mwenye kwenda kombo, mwenye kupindisha kama huyu Abu Hatim. Al-Imam Ahmad bin Hamd al-Khalili hafidhahullah wa nafa'ana biilmihi akasema maneno haya: wa qawlu al-musannif, na neno la musannif yani Imam Salimi rahimahullah, walaysa minha qadimun yahtawi al-azala, na hakuna katika hivyo vitabu kilichokuwa cha tangu chenye sifa ya azali. Fihi tibyanun, ndani ya neno hili kuna ubainisho wa wazi, limaqulati lhaqi, la neno la haki. Kuna ubainisho wa wazi wa neno la haki, hukmu ya haki, itikadi ya haki, fil Qur'ani, katika Qur'ani, wama anzala Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa yale ambayo Allah mtukufu ameyateremsha, min kutubihi, katika vitabu vyake, ala anbiyaihi, kwa manabii wake, wa rusulihi, na mitume yake. Fa innahu, kwani hakika yalivyo hasa, mimma yatajalla liladhhani badahatan, katika yenye kujulikana katika akili bila ya utata wowote ule, kama inavyojulikana mchana wa kiangazi. Anna hadhihi alkutuba, kwamba hivi vitabu hivi, kullaha, vyote, kainatun baada an lam takun, ni vitu vilivyopatikana baada ya kupitiwa na hali ya kukosekana, kwa maana havikuwepo kisha vikawepo. Fahiya haditha, basi vitabu vyote hivi vimetokeza, havikuwepo kabla. Wa huduthuha, na kutokeza kwake, yuudhinu bimakhluqiyatiha, ni dalili ya wazi ya kuumbwa kwake. Idh kullu hadithin la budda lahu min muhdithin ahdatha, kwa sababu kila kilichotokezeshwa hakina budi kupata mtokezeshaji aliyekitokezesha. Kila kilichotokezeshwa kuna aliyekitokezesha. Wa illa, na kama si hivyo basi, lajaza huduthu lhawadithi binafsiha, ingalikubalika kutokezea vitu kwa kujitokezesha wenyewe. Wadhalika ainu lmuhal, na hilo haliwezekani, ni muhali kabisa. Hili neno la Al-Imam Ahmad bin Ahmad al-Khalili, lakini kwa sababu ndugu Abu Hatim tumezoea kusikia maneno ya ambayo hayapasi kuyasema talibul ilm, kwa sababu talibul ilm itakapokuwa anatakiwa kuwekea heshima wanavyuoni, hata kama hakubaliani nao katika chuo chake cha madhehebu yake, lakini anatakiwa waheshimu. Kwa hivyo tunamletea vile vile neno la shekhe wake wa Uislamu Ibn Taymiyyah. Tunamwambia rejea katika kitabu kinaitwa Arshur Rahmani cha Ibn Taymiyyah, juzuu ya pili ya kitabu hichi, ukurasa wa 352. Anasema shekhe wako Uislamu maneno haya: kaunuhu mutakalliman, kuwa kwake Allah mtukufu ni msemaji, au fa'ilan, au mfanyaji, min lawazimi hayatihi, ni katika malazimisho ya uhai wake. Wa hayatuhu, na uhai wake, lazimatun lah, unamlazimu yeye Allah mtukufu. Falam yazal mutakalliman af'alan, basi hakuacha kuwa Allah mtukufu ni msemaji vitendo. Inavyobainika kwamba hapa pana kosa katika uchapishaji wa kitabu, sio af'alan. Hii hamza hapa imeingia kimakosa. Haya maneno yalivyo hasani hivi: falam yazal mutakalliman fa'alan, basi hakuacha kuwa Allah mtukufu ni msemaji mtendaji. Maa alilmi, pamoja na kujua, bi anna alhayya, ya kwamba huyu Allah mtukufu aliye hai, yatakallamu, anasema, wayafalu, na anafanya, bimashiatihi wa qudratihi, kwa kutaka kwake na kwa uwezo wake. Ina maana Allah mtukufu anasema kwa kutaka kwake na kwa uwezo wake, kama ilivyokuwa Allah mtukufu anafanya kwa kutaka kwake na kwa uwezo wake. Tunafahamu sote kwamba kusema ni sifa kitendo, Sifa, kitendo. Sawa. Wa anna dhalika, na kwamba hilo yujibu, linalazimisha wujuda kalamin ba'da kalamin, kupatikana maneno baada ya maneno, wa fi'lin ba'da fi'lin, na kitendo baada ya kitendo. Falfa'ilu, basi mtendaji, yataqaddamu ala kulli fi'lin min af'alihi, hutangulia kila kitendo katika vitendo vyake. Mtendaji hutangulia kila kitendo katika vitendo vyake. Wadhalika, na hilo, yujibu, linalazimisha, anna kulla ma siwahu, ya kwamba kila kisichokuwa yeye Allah mtukufu, muhdathun, kimetokezeshwa hicho, makhluqun, ni kiumbe hicho. Sawa. Vile vile maneno haya baada ya kutafuta tumeyakutia katika Majmuu al-Fatawa juzuu ya 18 ukurasa wa 228. Maneno haya haya, na katika Majmuu al-Fatawa kosa limesahihishwa. Falam yazal mutakalliman af'alan, imekuja falam yazal mutakalliman fa'alan, kama tulivyozungumza kabla. Sawa, yako wazi kabisa. Ndugu zangu Waislamu, vile vile tunamwongeza neno la Shekhe wa Uislamu wake Ibn Taymiyyah katika hii Majmuu Fatawa juzuu ya 9 ukurasa wa 281. Sikiliza anaposema Shekhe wa Uislamu Ibn Taymiyyah, anasema hivi: fa inna rusula, hakika mitume alayhimu salatu wasalam, wote mitume wote, mutbiquna, wamekubaliana wote, ala anna kulla ma siwa Allahi muhdathun makhluqun, ya kwamba kila kisichokuwa Allah mtukufu ni muhdath, kimetokezeshwa hicho, makhluqun, ni kiumbe hicho, kainun baada an lam yakun, kimekuwa baada ya kukosekana. Sawa. Maneno yake Sheikh wa Islamu Ibn Taymiyyah juzuu ya 9 ukurasa wa 281 katika Majmuu al-Fatawa. Sawa. Na vile vile akasema wa kulluhum, na wote, anasema Waislamu wote, muttafiquna, wamekubaliana, ala anna kulla ma siwa Allahi muhdathun makhluqun, kwamba kila kisichokuwa Allah mtukufu ni muhdathun, hicho kimetokezeshwa, makhluqun, ni kiumbe hicho, kama tawatara dhalika anil anbiyai, kama yalivyokuja hayo kwa mutawatir, bila ya shaka yoyote, bila ya shaka yoyote, bila khilafu yoyote kutoka manabii wote. Wadallat alayhi dalailu alaqliya, na hilo linajulishwa vile vile kwa dalili za kiakili. Sawa. Kwa hivyo kila kisichokuwa Allah mtukufu ni kiumbe. Tunafahamu sote kwamba Qur'ani ni kitu kisichokuwa Allah mtukufu. Kwa hivyo tunajikinga na Allah mtukufu na kuitakidi uwepo wa kitu kisichokuwa Allah mtukufu na kwamba kitu hicho kisiwe kiumbe chake Allah mtukufu. Itikadi hiyo ni itikadi pofu, itikadi potevu. Ewe ndugu yangu, rejea kwa Allah mtukufu. Acha kukipa kitu kisichokuwa Allah mtukufu katika ulimwengu huu sifa ya kwamba si kiumbe, kama waliofanya manasara waliyadhu billah. Nakusihi baada ya haya machache, ndugu zangu Waislamu, yako mengi, si haya tu. Vile vile Imamu Tabari maarufu, Imamu Tabari katika Tarikh Tabari kitabu chake anasema hivi, sikilizeni. Anasema wa min ad-dilalati, na katika dalili za wazi, aidan vile vile, ala huduthi al-ayami wal layali, ya kutokeza mchana na usiku, annahu ni hivi, la yauma, hakuna siku, yani hakuna mchana, illa wa huwa ba'da yaumin qablahu, hakuna siku isipokuwa siku hiyo imetanguliwa na siku kabla yake. Wa qabla yaumin kainin ba'dahu, na kabla ya siku iliyokuwa baada yake. Famaalumun, basi inajulikana wazi wazi, anna ma lam yakun, kwamba ambacho hakikuwepo, thumma kana, kisha kikawepo, Annahu muhdathun makhluqun, ya kwamba hicho kimetokezea tena ni makhluqun, kimetokezeshwa tena makhluqun, ni kiumbe hicho. Wa anna lahu khaliqan wa muhdithan, na kwamba hicho kina muumbaji aliyekiumba na mtokezeshaji aliyekitokezesha. Na hiyo ndio hali ya Qur'an, haikuwepo, imepitiwa na hali ya kutokuwepo, ina mwanzo. Min Allahu yabda'u al-khalqa thumma yu'idu, Allah ndio anaanzisha viumbe kisha anavirejesha. Sawa? Kwa maana ina mwanzo wa kuanza. Mche Allah mtukufu. Baada haya, ndugu zangu Waislamu, tunakuja katika maneno ya Abu Hatim hadahu Allah, Allah mtukufu amuongoe. Tumsikilize ndugu zangu Waislamu.
Yule mwimbaji wal almunharif, mpotevu huyu ambaye anajiita Abu Hamid, Abu Hamid jina lake anajiita Hafiz As-Sawafi hadahu Allah Al-Khariji Al-Munharif. Huyu khariji huyu karejesha maneno ambayo wallahi kuyasikia ni vichekesho, na ni ishara ya kwamba rukia imemfikia. Maana ukitaka kwamba rukia imefika, mwanzoni alisema anamradi nani? Alisema maneno haya nakusudia kumfanyia kumradi ustadhi mmoja na shekhe wa kisalafi ambaye anaitwa Abu Hatim, anapatikana markazi Uthman bin Affan Hai Kilimanjaro, Tanzania. Yeye sio mwana, sio kwa sio wapi. Mbona alikuwa anajielewa hapa, si ndio? Akili zilikuwepo kidogo. Baada ya rukia akili inapotea. Kifanya rukia ile akili yake inapotea kabisa. Sasa hivi baada ya rukia akili ziliposambaratika zikapotea, anasema nakusudia kuradi msalafi Abu Hatim ambaye yuko markaz Uthman bin Affan Dodoma. Umeona, akili hakuna. Rukia ishafanya kazi khalas.
Hapo tumemsikia Abu Hatim, yani telezo la ulimi, yeye ndio amepata pahala pa kushika, mfamaji haji kutapatapa, na ndio mwanzo alipoanza kushika na kuanza kushambulia. Kushambulia nani? Watoaji hoja. Akaanza kunishambulia mimi, akaanza kunitwika masifa ya upofu, akasema bwali sijui munharif khariji. Yote haya ni vizingiti anajiwekea yeye na anawekea watu ambao wanasikiliza mada hii, anawekea vizingiti. Anachukua sifa ya Ibilisi, ana khairu minhu, mimi ni bora zaidi kuliko yeye huyu, kwa hivyo msimsikilize. Sawa. Firaun laanatullahi alayhi, hoja zilipomfikia basi akamtia doa Mtume Musa, sawa, akamwita mahinun wala yakadu yubin, mdhalilifu wala hakaribii kubainisha, hawezi kubainisha vizuri. Akamtia doa yeye mwenyewe. Na hii ndiyo hila ya mtu anayeshindwa katika hoja, kisha akawa ni mkaidi wa kukubali haki, akavaa nguo kiburi. Basi yeye daima humshambulia mtoa hoja na huacha hoja katika maudhui husika. Abu Hatim, mimi nakusihi rejea katika maudhui husika, zungumzia hoja za maudhui husika iliyopo juu ya meza. Haya maradhi yako haya nakuachia mwenyewe haya, sawa. Basi nakwambia tu, wewe unaniita mimi khariji, unaniita mimi bwal, unaniita mimi munharif. Hasa ikiwa nimesema haki, ndio haki utaiacha kwa sababu nimesema mimi. Allah mtukufu ametupa manhaji kwenye kitabu chake. Anamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambie washirikina ambao si Waislamu aslan, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, Sema leteni hoja zenu ikiwa nyinyi ni wa kweli, kawafungulie mlango. Hivi hujui kwamba kwenye Qur'ani tumeambiwa alhaqu ahaqu an yuttaba, haki ndio yenye haki zaidi ya kufuatwa. Kwa hivyo iangalie haki kwa dalili. Dalili ndio ambazo zitakufikishia haki, ndio hii. Usiweke upendeleo katika nafsi yako kwamba maadamu hii kaisema huyu basi haiwezekani ikawa haki, au ni mapendo moyo, hawa nafsi. Basi nasaha zangu tu hizi, telezo langu la ulimi halijaweka kando hoja zangu, wala haijafanya kwa maneno ninalolisema kwamba ni batili. Kuteleza ulimi kwa binadamu jambo la kawaida. Hata unaita Abu Hamid, mimi sio Abu Hamid, mimi ni Abu Hamad, Abu Hamad Hafidh Sawafi. Sikiliza vizuri ninaposema jina langu. Angalia zinapokuja message, zinapoteremka rududi zangu, hukutia Abu Hamid ni Abu Hamad, lakini siwezi kukukamata kwa kuteleza na ulimi. Kwa hivyo ubakie katika mada, ndugu yangu. Tuendelea ndugu zangu Waislamu kumsikiliza Abu Hatim As-Salafi.
Wanaoita Ahlusunna Wahabi, wanaoita Ahlusunna Masalafi, Salafi, yani kitusi, Salafi kitusi, kwenye mabao hashwi hashawia hakadha, wanaoita Ahlusunna wal Jamaa. Sasa kitusi Abu Hatim kwamba ni msalafi, ukaona kama nimemtukana, umefanya kadha, umembeza labda kwa maneno kama hayo, si mujasima, si hashwi, si kitu gani hivi. Mimi kwangu mbona ni ndogo sana. Abu Hatim ni kitu gani bwana? Abu Hatim nini? Akitukanwa ni kitu gani? Nyinyi mmeanza kuwatukana masahaba, ndio kutukana Uthman, ndio kukufurisha Uthman bin Maibadi, maibadi wamekufurisha Uthman bin Affan, maibadi wamekufurisha Ali bin Abi Talib, maibadi wamekufurisha Zubair bin al-Awwam, maibadi wa maibadi wamekufurisha Talha bin Ubaidillah na wengine katika masahaba.
Taban yeye ananishambulia mimi maarufu. Tumesikiliza clip yake nini makta iliyopita, ameniita bwana, ameniita munharif, ameniita khariji, yani amenipachika masifa mengi mabaya mabaya kwa mujibu wa itikadi yake. Hasa gonjwa lake analiweka kwangu. Mimi wapi nimekuita hashwi? Tajia katika klipu zangu zote. Wewe unachukua magonjwa yako unanitwisha mimi. Inaonyesha ruqya imekushika. Haya haya ambayo wewe unajaribu kueleza kwamba ni maradhi yangu, kumbe ni maradhi yako wewe. Haya haya unasema kwamba imenipata mimi, kumbe imekupata wewe Abu Hatim. Ama kuhusu masahaba, sisi tunasema kwamba tilka ummatun qad khalat, huo ni umma umeshapita. Laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum, kuna yake uliochuma na nyinyi mna yenu mnayochuma. Wala tusaluna amma kanu ya'malun, wala hamtaulizwa waliokuwa wakiyafanya. Hii ndiyo kauli ya wanavyuoni wetu katika zama zetu tulizonazo hapa. Hatufukui makaburi ya masahaba. Sisi baina yetu sisi na wao makarne yameshapita. Ikiwa Amirul Mu'minin Umar ibn Abdul Aziz radhiyallahu anhu alipoulizwa kuhusu masuala haya akasema, tilka dimaun, hizo ni damu, tahara Allahu minha asinnatana, Allah mtukufu amezitoharisha silaha zetu na damu hizo. Falnutahhir minha alsinatana, basi ndimi zetu tuzitoharishe na damu hizo. Sawa? Yoyote haya nakwambia, huwezi kukuta katika kitabu cha ibadi kilichohusishwa katika itikadi popote pale penye himizo la kumkufurisha Uthman bin Affan au Ali bin Abi Talib au Zubair bin Awam au Talha bin Ubaidillah au Amr bin al-As au Muawiya, yoyote katika masahaba, huwezi kukutia hicho kitu. Kitabu kilichohusishwa kwa elimu ya itikadi huwezi kukutia hicho kitu. Hili la kwanza. La pili, Huwezi kupata shekhe wa kiibadhi anakaa kuhimiza watu kukufurisha yoyote katika masahaba. Kilichopo katika madhehebu ya Ibadhi ni sira za baadhi wanavyuoni au fatawa za baadhi ya wanavyuoni kuhusiana na masala ya masahaba na fitna iliyotokezea wakati wao, na ndani yake wamehukumu kwa mujibu wa uadilifu wa Kiislamu, kwa sababu sisi Ibadhi hatuna manhaji ya upendeleo. Hatuna manhaji ya upendeleo sisi. Sio kwamba kosa lilifanya Ali, la bana, huyu mheshimiwa huyu asiguswe, ili kosa lazima libadilishwe. Sisi lengo letu ni haki. Mwenye haki dalili zitamfikishia haki yake. Aliyekosea atatwishwa kosa lake, atakaye kuwa yote yule. Waliohifadhika na makosa ni mitume, na wao wakiteleza Allah mtukufu huwarekebisha, kwa sababu ni maasumini. Hawa masahaba mmoja mmoja makosa yanapatikana, sawa. Na tushakuletea neno la shekhe wako Islam Ibn Taymiyyah kuhusu Ali bin Abi Talib kwa masahaba wengi na matabiina walikuwa wakimtukana na wakimchukia na wakimpiga vita pia, sawa. Na tumekuletea vile vile neno la Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhu kwamba alikuwa akimshambulia nani? Uthman bin Affan, na tumekuletea nakala rasmi katika clip katika jawabu yetu ya pili. Sasa sina haja kurejea sasa hivi masuala haya masahaba, wala si masuala muhimu kwetu aslan, sawa. Au naendelea insha Allah na pointi zake nyingine ambazo amezungumza katika hii clip yake. Ameleta pointi ya upunda. Pointi ya upunda, tusikilize ndugu zangu Waislamu kidogo.
Tukasoma maneno ya Al-Allamatu Ibn Uthaymeen rahimahullah, ambayo yako wazi. Ukisomea aqili anaelewa tu kama huo. Sasa usijiweke manzila ya punda, yeye anakuweka manzila ya punda kwamba haelewi. Lakini hata punda ukikadiria anaelewa. Atakraru yufahimu al-himar. Wewe sawat, usijiweke kama punda, wewe binadamu. Usiwe kama wale kama vile himari ya asfar. Wewe uelewe mtu ana namna gani? Hata punda ukimpeleka sokoni, kisha ukamrejesha, kisha ukampeleka tena, kisha ukamrejesha, kesho yake wiki, ukifunga mzigo pale kwenye punda huyo aenda kwenye sokoni akarejea. Sasa wewe ni mtu wa namna gani? Unajifanya
Taban yalileta neno la Ibn Uthaymeen la kutofautisha katika vinavyoteremshwa na kuvua ndani yake maneno kwamba haya hayawi kiumbe. Sasa mimi nishamjibu kuhusiana na maneno yake hayo, na sasa hivi namletea nakala ya imamu wake mmoja anaitwa Ibn Qayyim Jawziyya, arejea katika Mukhtasar Sawaiq al-Mursala ala al-Jahmiyyah wal-Mu'attila, arejea kitabu hichi, rejea juzuu ya kwanza ukurasa wa 359, Mukhtasar Sawaiq al-Mursala. Kuna maneno haya, sikiliza vizuri Manake hawa ndugu zetu wanaitakidi kwamba Allah mtukufu anateremka usiku, anatoka juu ya arshi anateremka mpaka uwingu wa dunia, ndio itikadi yao. Sasa pia akiteremka kwenye arshi anakuwa hayupo tena, anaondoka kwanza, anakuja zake huku duniani katika wingu wa dunia. Halafu hii thuluthi tatu, thuluthi ya mwisho usiku haiondoki hapa duniani, ikikosekana sehemu moja ipo sehemu nyingine. Sasa sijui kuteremka huko kulianza lini na kutarejea lini. Almuhim, shekhe wake huyu Ibn Taymiyyah alipoletewa habari ya kwamba kuteremka kwa Allah mtukufu na kuteremka amri yake, akasema hivi, sio Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim. Mwanafunzi Ibn Taymiyyah huyu Ibn Qayyim wanamuita Shamsuddin wenyewe. Akasema maneno haya, sikilizeni vizuri. Akasema fa innahum, hakika wao hao, idha qaddaru, ikiwa takadiria, wajaa amru rabbika, na imekuja amri ya Mola wako, wayati amruhu, na imefika amri yake, wayajiu amruhu, na inakuja amri yake, wayanzilu amruhu, na inateremka amri yake. Wakileta makadirio hayo, fa amruhu, basi amri yake Allah mtukufu, huwa kalamuhu, ni maneno yake, wa huwa haqiqatan, nayo ni uhakika. Fa kaifa tajiu sifa, basi vipi itakuja sifa, wataati, na itafika, watanzilu, na itateremka, duna mausufiha, bila ya msifiwa wake. Umesikia maneno hayo? Hii inavunja falsafa yako hewa uliotungiwa Ibn Uthaymeen bila hoja wala dalili. Hoja yake yeye kutetea kauli yake tu, lazima Qur'ani isiwe kiumbe, basi hana jingine. Wa illa kila alichoteremsha Allah mtukufu ni kiumbe, wa illa hakuna kisichokuwa Allah mtukufu isipokuwa kitu hicho kiwe kiumbe tu basi. Allah mtukufu pekee yake ndiye muumba, hana mshirika katika sifa ya kuumba, hana mshirika, yeye peke yake ndiye muumba. Imefahamika vizuri. Kwa maana hiyo anasema vipi itakuja sifa asifike msifiwa wake? Kwa hivyo tukisema kwamba amri yake inateremka, kwa maana maneno yake, basi naye lazima ateremke, maana yake sifa yeye tena msifiwa, sio? Imefahamika vizuri. Kwa hivyo hii ya upunda. Halafu kuna habari nyingine inaelezwa kuhusu Abul Atahiya. Abul Atahiya huyu ni katika washairi mazuhad ya kipindi cha dola ya Bani Abbasi kama sikusei. Alikuja mtu akamuuliza, hal alquranu indaka makhluqun am ghairu makhluqin, je, hii Qur'ani kwako wewe ni kiumbe au si kiumbe? Abul Atahiya akamwambia ule muulizaji, asaaltani anillahi am an ghairi llahi, hivi wewe unaniuliza mimi kuhusu Allah mtukufu au unaniuliza kuhusu kitu chingine kisichokuwa Allah mtukufu? Akasema ule muulizaji, an ghairi llahi, na kuuliza mimi kuhusiana kitu chingine kisichokuwa Allah mtukufu, kwa sababu Qur'ani ni kitu kisichokuwa Allah mtukufu. Basi Abul Atahiya akanyamaza kimya, hakumjibu. Jamaa akaendelea kumuuliza, kila akimuuliza anafika hapo hapo, jawabu yake ni hivyo hivyo. Jamaa akarejea tena mara nyingi, mwisho akamwambia, malaka la tujibuni, e Abul Atahiya, kwa nini hunijibu? Akamwambia hivi, qad ajabtuka, nimeshakujibu mimi, walakinaka himarun, lakini wewe ni punda. Nishakujibu, lakini wewe ni punda. Aniulizia kitu kisichokuwa Allah mtukufu kwamba je ni kiumbe au si kiumbe. Hivi hujui kwamba Allah mtukufu ameumba kila kitu, yeye pekee yake ndiye muumba? Ifahamika vizuri. Halafu tutaendelea kusikia, manake katika klipu hii iliyojaa upunda mambo yake mazito huyu jamaa. Tusikilize tena anavyosema.
Alafu katika maajabu mengine kuonyesha kwamba anafanya punda wakati binadamu. Tunasema sisi tunaitakidi kwamba Allah yatakallam, Allah anazungumza. Unaona? Sisi maibadi tunaitakidi kwamba Allah anazungumza, lakini Allah hasifiki na sifa ya maneno. Si upunda wa kama sio upunda. Tunaitakidi Allah anazungumza, lakini Allah hasifiki na sifa ya maneno. Anazungumza nini? Kama sio upunda wa nini? Ningependa anazungumza hicho.
Umemsikia ndugu yangu Abu Hatim, umejisikia vizuri? Tunasema kwamba Allah mtukufu anazungumza, lakini hasifiki kwa sifa ya maneno. Kama si upunda ni nini huo? Tunasema Allah mtukufu anafisha, lakini hasifiki kwa sifa ya mauti. Kama si upunda ni nini huo? Tunasema Allah mtukufu anaumba, lakini hasifiki kwa sifa ya viumbe. Kama si upunda ni nini huo? Tunasema Allah mtukufu anatoa riziki, Basi vipi asisifie kwa sifa ya riziki kama si upunda nini ni huo? Abu Hatim, uko wapi ndugu yangu? Hebu rejea nafsi yako. Sisi tunasema Allah mtukufu ni msemaji, sifa yake ni usemaji, ama maneno ni athari ya sifa ya usemaji, na athari ya sifa ni kiumbe. Kama tunavyosema Allah mtukufu ni muumbaji, sifa yake ni uumbaji, na viumbe ni athari ya sifa ya uumbaji. Kama tunavyosema kwamba Allah mtukufu ni mfishaji, sifa yake ni ufishaji, na mauti ni kiumbe. Kama tunavyosema kwamba Allah mtukufu ni mtoaji riziki, sifa yake ni utoaji riziki, na riziki ni kiumbe. Hata kama kuna upunda, sijui upunda utauweka wapi, sijui utakuwa kwetu sisi au utakuwa kwako wewe. Sisi naona tuliko wazi kabisa, imefahamika vizuri eh? Tunaendelea ndugu zangu Waislamu kusikiliza habari ya upunda kidogo.
Sasa turejee tena, nataka jawabu. Hebu waambie Waislamu, wakati Allah alikuwepo katika hadithi, Allah alikuwepo, hapakuwepo chochote. Allah alikuwa wakati huo anasifika na kusema au alikuwa asifiki na kusema? Waambie Waislamu wajue, usifiche makoni. Ikiwa utawaambia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akisifika na sifa ya kusema, akisema nini? Swali lingine, alisema nini? Maneno, sio? Labda akifanya punda na zaidi ya punda, alikuwa akisema haiwezekani kitu gani? Sasa mtu anasema haiwezekani kitu gani? Mimi nitakuwa ni punda na kusaidia.
Abu Hatim, sio punda. Allah mtukufu ni muumbaji. Sasa kabla ya kuumba hakuwa muumbaji au inalazimika lazima kuwa na viumbe? Hivi hujui Abu Hatim kwamba sifa ni kabla ya kitendo? Hivi hujui kwamba msifiwa ni kabla athari ya kitendo chake? Eti sisi tunaitakidi Allah mtukufu ni muumbaji kabla ya kuumba. Allah mtukufu ni msemaji kabla ya kusema. Allah mtukufu ni mtoaji riziki kabla ya kutoa riziki. Allah mtukufu ni mhuishaji kabla ya kuhuisha. Allah mtukufu ni mfishaji kabla ya kufisha. Allah mtukufu ni mwenye kulipa waja wake wema thawabu ya peponi kabla ya siku ya Kiyama, ikifika analipa. Kwa hivyo hakuna ulazima wa hayo ambayo wewe unayataka, kwa sababu Allah mtukufu ni msemaji kabla kuanza kusema, kama alivyokuwa ni muumbaji kabla kuanza kuumba, kama alivyokuwa ni mtoaji riziki kabla kuanza kutoa riziki, kama alivyokuwa ni mhuishaji kabla kuanza kuhuisha, kama alivyokuwa ni mfishaji kabla kuanza kufisha. Na lau kwa basi hivyo asingaliweza kufanya. Imefahamika vizuri. Na kufahamisha zaidi ni kwamba Allah mtukufu anasema kwa uwezo wake na kwa kutaka kwake. Allah mtukufu anasema kwa uwezo wake na kwa kutaka kwake. Rejea katika Majmuu Fatawa Ibn Taymiyyah juzuu ya 12 ukurasa wa 85 mpaka 87. Sikiliza anaposema shekhe wa Uislamu wako, anasema hivi: walam yaqul ahadun min as-salafi, wala hajasema yoyote katika masalafu, anna Allah, ya kwamba Allah mtukufu takallama bighairi mashiatihi wa qudratihi, amesema bila ya kutaka kwake na uwezo wake. Wala qala ahadun minhum, wala hajasema yoyote miongoni mwao, anna nafsa alkalami, kwa maneno yenyewe hasal muayyan, ya kuainishwa, kal Qur'ani, kama hii Qur'ani, au nidaihi li Musa, au wito wake alomwita Musa, Au ghairi dhalika, au mfano wa hayo, min kalamihi almuayyani, katika maneno yake ya kuainishwa, annahu qadimun azaliyun, kwa maneno hayo ni ya tangu ya kale ya azali, hayana mwanzo wa kuanza. Hakuna mtu aliyosema hayo, sawa. Lam yazal wala yazal. Wa anna Allaha, na kwamba Allah mtukufu, qamat bi hurufun muayyana, kwamba amesimama yeye, zimesimama kwake yeye herufi maalumu, au hurufu wa aswat, au herufi na sauti muayyana qadima, zilizokuwa za tangu azalia, lam tazal wala tazal. Fa inna hadha, kwa hakika hili, lam yaqulhu, hajalisemapo, wala dalla alayhi, wala halijajulishwa kabisa hili na kaulu aya kaulu Ahmed na kauli Ahmed, wala ghairuhu, wala yoyote miongoni mwao, min a'immati lmuslimina, katika maimamu wa Waislamu. Bal kalamu Ahmed, bali maneno ya Imamu Ahmed wa ghairihi, na wengineo, min al-a'imma, katika maimamu, sarihun, yako wazi kabisa, fi naqidhi hadha, kwamba ni naqidhi ya hii, kinyume na hivi kabisa. Wa anna Allah, na kwamba Allah mtukufu, yatakallamu bimashiatihi wa qudratihi, anasema kwa kutaka kwake na kwa uwezo wake, kama alivyokuwa anaumba kwa kutaka kwake na kwa uwezo wake, anahuisha kwa kutaka kwake na kwa uwezo wake, anafisha kwa kutaka kwake na kwa uwezo wake, anatoa riziki kwa kutaka kwake na kwa uwezo, kila kitendo chake anakifanya kwa kutaka kwake na kwa uwezo wake. Miongoni mwa vitendo hivyo ni usemaji. Mefahamika vizuri, napenda nikujibu vizuri, sawa. Kama kuna upunda, upunda na kuachia mwenyewe, mimi upunda si kazi yangu, sawa. Tusikilize tena anaposema huyu msalafi hadahu Allah.
Sasa nakusomesha na usifanye uelewe ni kwamba asli biitibari asli sifati kalami sifatun dhatiyatun, kwa kuzingatia asli ya sifa ya maneno ni sifa dhatia, la tanfaku anhu. Hii kaida ichukue elewe hiyo. Wa biitibari ahadi lkalami sifatu fi'liya, na neno moja moja utaelewa vipi kwamba hii sifatu dhati, sifatu dhatia na sifatu fi'liya? Sifatu dhatia la tanfaku anillah, asili yake haitokani Allah yuko vile vile, yuko nayo asili nayo wala haiachani, yaani wakati wowote yuko nayo sifatu dhatia. Na maneno kwa kuzingatia asili ya sifa hii ni sifa ya dhati, haiwezekani ukasema Allah haongei au ni bubu, hawezi kusema kama unavyotaka kuthibitishia huko. Ama ahadu kalam sifatu fi'liya, maana yake ni nini? Akitaka anafanya, akitaka anasema, anasema alitakalo wakati atakao. Ndio maana wakati huo mwanzoni mwa wahi kupitia Muhammad, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, sio?
Taban hapa sasa hivi Abu Hatim anatuletea falsafa hewa. Falsafa hewa sijui kaipata wapi falsafa hii, maana hata mara juu ya kutuletea, sawa. Sijui kaipata wapi Abu Hatim, umepata wapi maneno haya? Wapi umepata wewe kwamba Qur'ani ni sifatu fi'liya? Umepata wapi maneno ya Allah mtukufu sifatu fi'liya? Umepata wapi? Yani tabbat yada abi lahabi wa tab ni sifatu fi'liya eti Qul huwa Allahu ahad sifatu fi'liya, umepata wapi wewe? Ala kulli hal, ndugu zangu Waislam, Abu Hatim hapa katika klipu yake hii ya upunda anatofautisha sasa hivi, anasema kwamba kuna kalamun sifatun dhatia, kuna maneno ambayo ni sifa ya kidhati ya Allah mtukufu. Na wao katika wanavyuoni waliosema hivi na wakaita kalamu nafsi, maneno ya kinafsi, laisa bihurufin wala aswat, maneno haya si herufi wala sauti, sawa eh? Maneno ya kinafsi. Na haya maneno haya ndio yanayoita takallum, ni usemaji, yani uwezo wa kuweza kupatisha maneno, kwamba Allah mtukufu ni muweza kupatisha maneno, ni muweza kutokezesha maneno, ni muweza wa kujalia maneno.
Halafu Abu Hatim akatuletea kwamba kuna sifatun fi'liya. Sasa kwa maneno haya, maneno sifatu fi'liya sio ile sifa dhati kule. Sasa Abu Hatim, tuambie kwanza, hii Qur'an ni sifatun fi'liya au sifatun dhatiya? Ikiwa sifatun fi'liya, tuletee katika wanavyuoni wako nani aliyosema maneno hayo kama Qur'an sifatun fi'liya na sio sifatun dhatiya, tuletee. Ikiwa hakuna, basi tangazia masalafi wenzako kwamba unaleta neno jipya. Waman ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Sawa. Na hapa tunapata ndugu zangu Waislamu, kwa sababu hawa wanatia doa falsafa ya kuleta malazimisho ya kiakili. Yeye sasa hivi anatumia njia hiyo hiyo, lakini falsafa yeye hajui hata kuijenga, ni falsafa hewa. Yeye ana pendo lake la moyo, kwa alitafutie njia ya kuweza kulivika ile itikadi yake, sivyo hivyo. Sawa. Asifa la tanfaku anil mawsufi, sifa haiachani na msifiwa. Na haya maneno Qur'ani yameachana na msifiwa, ambaye msifiwa ni msemaji Allah mtukufu. Haya maneno yako katika lauhi mahfudh, bali huwa Qur'anun majidun fi lawhin mahfudh, bali ni Qur'ani tukufu imo katika lauhi mahfudh. Ina lauhi mahfudh imeingiwa na sifa ya Allah mtukufu. Bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladhina utul ilma, bali hiyo Qur'ani ni aya za kubainisha za wazi kabisa, zimo ndani ya vifua vya waliopewa elimu. Ina maana vifua vya wanavyuoni vimeingiwa na sifa ya Allah mtukufu. Eti Abu Hatim, ittaqillah ya rajul, mche Allah mtukufu. Hiyo kaulu batil hiyo tunayo wewe, ina malazimisho mengi ya batil, yatosheleza kama unaitakidi sasa hivi itikadi kwanza ya kuwepo kitu kisichokuwa Allah mtukufu, kitu hicho kisiwe kiumbe. Unaitakidi uwezekano wa kuingia asiyekuwa kiumbe ndani ya kiumbe, kuingia kisichokuwa kiumbe ndani ya kiumbe. Unaitakidi kwamba kiumbe kinasifika kwa sifa ya muumba. Unasemaje? Ni batili, ile isipokuwa batili tu basi. Sawa, kalimatun khabitha, neno baya. Sawa, kashajaratin khabitha, kama mti uliokuwa mbaya. Shtuthat min al-ard, unatolewa katika ardhi. Ma laha min qarar, hauna mashiko ya kuweza kushika. Wa mathalu kalimatin khabithatin kashajaratin khabithatin jtuthat min fawqi al-ard ma laha min qarar. Ndio mti wako, ndio itikadi yako pofu, haina mashiko ya kuweza kushika. Mche Allah, rejea, njoo katika haki huko, njoo katika safu za ahli alhaq wal istiqama. Wala usione shida kuitwa khariji, kuitwa haruri, kuitwa dhal, utadhurika nini wewe? Sawa. Fa in tardau anhum fa inna Allah la yarda anil qaumi alfasiqin, hata kuridhia wote. Hakika Allah mtukufu haridhii watu mafasik. Wewe pigania maridhio ya Allah mtukufu, usipiganie maridhio ya waja. Waache waja waseme watakayosema. Sawa. Tunaendelea ndugu zangu Waislamu, tuleta habari ya Abu Hatim kwa sababu yeye ameleta swali kama Qur'an ni kiumbe kina upungufu gani? Sasa tushamjibu kama upungufu wake ni kumtegemea Muumba. Qur'an inamtegemea Muumba, na ndio maana Allah mtukufu amehifadhi, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Hata sisi tulioteremsha huu ukumbusho, hii Qur'ani, hata sisi ndio wenye kuhifadhi. Ni kiumbe kinahifadhiwa na Allah mtukufu. Sawa. Lakini tumsikilize naye vile vile, mimi napenda tumsikilize vile vile.
Tuambie si mapungufu ya pepo, tuambie si mapungufu ya kitu gani, mapungufu yatosha kuwa na mapungufu chochote katika kiumbe. Kitendo cha kuumbwa tu ni mapungufu. Fahamu kama uelewi, kitendo tu cha kuumbwa, pepo zimeumbwa au haijaumbwa? Lakini yake Waislamu, Allah aliumba pepo, aliumba moto. Kitendo
Basi umeshajibu vile vile kwamba kile kilichoumbwa vile kuumbwa kwake tu basi kuna upungufu huo. Basi kwa Qur'an ni kiumbe, vile kuumbwa kwake tu basi ni upungufu huo. Yaani Qur'an ina upungufu wa kuumbwa. Unasemaje? Upungufu wa kuumbwa ambao ni upungufu wa kumhitajia muumba Allah mtukufu. Lau kwamba Allah mtukufu hakutaka basi Qur'an isingalipatikana. Lau Allah mtukufu anataka Qur'an anaweza kuiondosha. Haya, wala in shi'na lanadhhabanna billadhi awhayna ilayka, kana tukalitaka tungaliondosha hichi ambacho tumekuletea Muhammad katika wahi. Sawa. Kwa maana hiyo kimo katika upungufu wa kumhitajia muumba kama viumbe vingine vyote vilivyobakia kama tulivyosema. Nafikiri imefahamika vizuri, naona sina haja kurefusha sana. Baada ya kumjibu pointi zake hizi na kumweleza wazi wazi, mimi natarajia Abu Hatim atafungua moyo wake kwa ajili ya haki, aje katika haki kwa dalili. Ndugu yenu hapa Abu Hamid Hafidh Sawafi, haki kwa dalili. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa salli allahumma ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.